Yeye alituambia juzi Mbowe, na nukuu, sio maneno yangu, ukitaka chama cha mafisadi, chama cha kuiba kura, chama cha wala rushwa, jiunge Chadema. Alisema yeye, sikusema mimi. Nyie hamkusikia? Hamkuona hiyo clip? Wakati mwingine mtu muongo anaingiziwa na maneno ambayo kesho anataka kuaruka mwenyewe. Alisema ukitaka kujiunga na chama cha mafisadi, chama cha wala rushwa, chama cha kuiba kura, jiunge na Chadema. Alisema yeye. Na sisi tumeirekodi na tutaizungusha na tutaitumia kwamba hicho, kama mnahitaji rushwa nendeni Chadema. Na hilo limethibitishwa kwa sababu walisema wao wana hela chafu. Kwa hiyo hicho ni chama cha rushwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuna kila sababu ya kuwashawishi wana CCM na wananchi kwa ujumla kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa kura zote za ndio katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru wenye viti wetu wa halmashauri, madiwani na wabunge, mnafanya kazi kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kushirikiana na serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Jambo la tatu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa vizuri, utekelezaji umeelezwa, mambo yote ya maendeleo yanaonekana. Lakini niwaombe wana CCM, tutoke wote kwa pamoja kueleza mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tusiwaachie viongozi. Wewe kwenye mtaa wako kuna bomba linatoa maji, kuna sehemu darasa limejengwa, kuna zahanati. Hayo ni mambo ambayo wana CCM lazima tuyaeneze, wana CCM lazima tuyaseme. Na nitoe wito, kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, najua yanayofanyika, tujitahidi sana katika uchaguzi huu tutoe taarifa za mapato na matumizi katika mikutano ile ya serikali za mitaa. Madiwani na wenyewe watoe taarifa za utekelezaji wa ilani, hivyo hivyo na wabunge, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa pamoja, sio eti nasikia, eti na nimeambiwa. Hapana. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wote tueleze mafanikio yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ili tushinde uchaguzi huu, lazima tuwapelekee wananchi wagombea wanaokubalika. Wananchi wanakiangalia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukienda wakati mwingine hata ukaenda tunasikia bwana, hapa mmeleta kila kitu, lakini mwenyekiti wetu hatumtaki. Kwa nini? Hasomi taarifa ya mapato na matumizi, anawauzi watu. Kwa hiyo hili lazima tutoe taarifa kwa wananchi wetu, mambo yanayofanyika katika serikali za mitaa, katika kata, katika jimbo. Na mimi kama mlezi na waahidi nitashirikiana na uongozi kutoa ushauri. Halmashauri kuu za wilaya ndizo zinazofanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wenyekiti wa serikali za mitaa. Uongo kweli? Hawa akina Shaweji na akina Mbowe, dhamana hiyo tunawaachia. Tukishindwa, mkitupa wagombea wabovu, nyinyi wenyewe mtakuwa mmetufikisha hapa. Mwenyekiti ambaye akichaguliwa yeye atekelezi ilani, kashfa ya viwanja za kwake, kila kashfa katika mtaa ya kwake, alafu bila woga unasema Swaiba huyu jamaa yetu, mnaenda mnawaudhi wananchi, wanachagua chama kingine.
Kwa hiyo hatutaki kuchagua wagombea ambao hawafanyi kazi na ambao hawakubaliki, hawasomi taarifa za mapato na matumizi. Wao wenyewe wamekuwa kero. Hata ukimsimamisha unaambiwa, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, naambia mkuu wa mkoa sema ulioijia, huyu tuachie sisi wenyewe. Mgombea mnampeleka tu, siku ya kwanza tu miguno inaanza, nani tena wamemleta huyu? Halafu sisi tuanze kumsafisha na dodoki. Dodoki tunalo wenyewe, ni vikao vya chama vya uteuzi, pelekeni wagombea wanaokubalika na wananchi wanaowapenda. Mwenyekiti wa mkoa, kabla wewe hujajiuzuru ulivyosema, wasimamie hao, wachague wagombea wanaokubalika, wenye mahusiano mazuri na uchapakazi katika nafasi zao. Usiwapelekee watu ambao siku ya kwanza tu mnamteua mnakuwa mmeshindwa siku ya kwanza hiyo hiyo. CCM oye! Kwa hiyo niombe sana tufanye kazi za kuwatumikia wananchi, lakini pia tueleze mazuri yanayofanywa ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Jambo la nne la mwisho ni kuhusu kero za wananchi. Kero za wananchi, lazima Chama cha Mapinduzi kithibitishie wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi ni kimbilio. Wananchi wa kawaida wanakiamini sana Chama cha Mapinduzi, na shida zao nyingi utaona wanapeleka kwa balozi, wanapeleka ofisi ya tawi, wanapeleka katika ofisi za kata. Kwa hiyo niwaombe wana CCM, msijitenge na matatizo ya wananchi, tukae katika maofisi tuwasikilize wananchi hao. Kuwasikiliza ni jambo moja. Wewe ibebe hiyo kero, kama ni ya mtendaji wa mtaa mpe, kama ni ya mtendaji wa kata mpe, kama ni kwa mkurugenzi mnao milango iko wazi, kama ni kwa mkuu wa mkoa milango hiyo iko wazi. Mkiwapa nafasi ya kuwasikiliza, wataendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sitarajii sasa katika ulezi wa mkoa wa Dar es Salaam nikaambiwa kwamba kila kiongozi anasema nenda serikalini, nenda serikalini. Hakuna uchaguzi serikali iliwahi kupigiwa kura, kinapigiwa Chama cha Mapinduzi. Uliwahi kuona duniani kuna serikali inasimama ipigiwe kura? Chama ndio chenye dhamana, kinaomba ridhaa, kinapata kura, kinaunda serikali. Na lawama zozote zile haziwezi kutofautishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wito wangu, tuwasikilize wananchi. Kama ni mwenyekiti wa wilaya unaenda katika ofisi yako, tenga siku ya kuwasikiliza wananchi. Unaye DC unamwambia hawa, katibu anawaratibu, anawapeleka kwa DC, anawapeleka kwa DC, ndio kamisa wetu, anajua hili la ardhi, hili la elimu, hili la hili. Hivyo hivyo ngazi ya kata, ngazi ya tawi, tuwasikilize wananchi. Na mimi nataka niwaambie, kuonyesha imani hiyo, ingekuwa katika mtaa anaishi Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Taifa na balozi wa CCM, unafikiri wananchi wangeenda kwa nani? Nauliza swali rahisi. Yaani mtaa anaokaa Mbowe ajitangaze yeye ni mwenyekiti wa Chadema na atokee mwenyekiti, atokee balozi wa CCM, wananchi watampa shida nani? Watampa balozi wa CCM kwa sababu ni wa chama tawala kinachotekeleza ilani. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana wote kwa pamoja tukazifanye ofisi zetu ziwe kimbilio, lakini pia kwa watendaji wa serikali wanafanya kazi kubwa. Mimi miezi miwili iliyopita nilikuwa mkuu wa mkoa. Kila mkuu wa mkoa lazima asikilize kero za wananchi, hivyo hivyo na wakuu wa wilaya na wakurugenzi.
Wanafanya kazi kubwa nchi nzima, ni waombe waongeze kasi. Kusikiliza ni jambo lingine, wananchi wanataka majawabu ya hizo kero. Tuwasikilize na kutoa majawabu ya hizo kero. Kwa hiyo kesho wakati naanza ziara, nimeelekeza kila nitakapofanya mkutano wa hadhara kutakuwa na dawati la kusikiliza wananchi kero zao, na nitatanguliza watu kuanzia saa 5 wawasikilize wananchi, kuratibu kero zao, ili tutakapoanza mkutano tuzitaje kero na njia ambazo zimeelekezwa katika kutatua kero hizo. Kwa hiyo wananchi tunawapenda sana, na ziara za katibu mkuu na mimi mwenyewe katika mkoa wa Dar es Salaam tutakuwa na dawati la kuwasikiliza wananchi wetu, kwa sababu wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Dar es Salaam hapa ni uso wa nchi. Dar es Salaam ni lango la uchumi. Dar es Salaam ndio kila kitu. Dar es Salaam yenye idadi